Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya kesho, upande wa klabu ya Simba wanamalizia kiporo chao dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo huu ambao ilibidi uye raundi ya 18. Kwa upande wa kocha Pablo Franco, tayari ameweka orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Hii hapa ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watakuwepo kwenye mchezo huo. Wapo ambao wataanza na wapo ambao wataanzia nje. Kwa upande wa magolikipa, Aishi Manula pamoja na Beno Kakolanya. Wote ni magolikipa wa hali ya juu, wote ni magolikipa wenye ubora, hivyo wataendelea kuwepo kwenye kikosi cha Simba kuelekea mchezo wa kesho. Hivyo itakuwa ni chaguo kwa upande wa kocha yeye mwenyewe Pablo Franco kumchagua nani aanze kwenye mchezo huo dhidi ya Polisi Tanzania. Upande wa mabeki, Israeli Patrick Mwenda yupo kwenye kikosi, Shomari Kapombe yupo kwenye kikosi. Hao ni mabeki wa kulia pembeni. Upande wa mabeki wa pembeni kushoto, Mohamed Hussein yupo kwenye kikosi pamoja na Gadiel Michael. Tunaweza kusema kwamba beki ambaye amekuwa anaanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza ni Mohamed Hussein. Hivyo kwa upande wa kocha Pablo itakuwa ni chaguo lake aanze na nani pia. Kwa upande wa mabeki wa katikati, Pascal Wawa yupo kwenye kikosi, Kennedy Juma yupo kwenye kikosi pamoja na Joash Onyango. Kwenye eneo la ulinzi kwa upande wa klabu ya Simba, kikosi kitakuwa namna hiyo. Twende katikati tuwatazame ni wachezaji gani ambao wapo kwenye orodha hii. Mzamiru Yasin yupo kwenye orodha hapa. Sadio Kanouté, kiungo mwenye ubora wa hali ya juu sana, naye pia yupo. Jonas Gerard Mkude yupo kwenye kikosi. Ral Bwalia yupo kwenye kikosi pamoja na Clatous Chota Chama. Upande wa mawinga, Bernard Morrison yupo kwenye orodha, Peter Banda yupo kwenye orodha, Yusuf Muhilu yupo kwenye orodha, Kibu Dennis yupo kwenye orodha pamoja na Pape Ousmane Sakho naye pia yupo kwenye orodha ya kikosi. Upande wa washambuliaji, Meddie Kagere yupo kwenye kikosi ambaye pia aliweza kufunga kwenye mchezo uliopita pamoja na Chris Mugalu yupo kwenye kikosi. Na hicho ndicho kikosi rasmi kuelekea mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Polisi Tanzania. Fahamu kwamba mchezo huu utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Kwa kikosi hicho unaiona vipi klabu ya Simba? Je, watatoboa au mambo yanaweza kuwa magumu mbele ya Polisi? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.